Hello and welcome again. Kumbuka Kifaru TV tunakuletea mambo live, mambo kadha wa kadha. Tunaongelea agriculture, tunaongelea mambo ya politics, health na mambo ya burudani, entertainment, au sio? Leo hii Mungu anatuonyeshea mvua, mvua wa gharika. Unafanyia nini hiyo mvua? Kuna wenye wanachukua magalani, wanachukua zile wanasema tanks, super tanks, double layers, whatever, 5000 liters, eti wanakinga hiyo maji for other uses ama hata agricultural wise na mambo kama hayo. Tukiachana na mambo ya kustore water, tunaangalia pia mambo ya agriculture. Mungu ni wa ajabu. Imagine anatunyeshea mvua yote, lakini wewe unalaza damu ati unakaa kwa nyumba ati kama sufuria. Je, ni ungwana? Ehe. Wewe unafanyia nini maji hii ya mvua ambayo iko kwa wingi? Wanasema ni mvua ya masika ambayo imekuja mapema. Ehe. Kumbuka kuna wale ambao wanaingia kwa mashamba na wale ambao wanangoja tu eti wakuje wachune ama wachovye asali pale ambapo hawajapanda. It's better we make use of the rain. You have that piece of farm. Go and cultivate bwana. Grab that hoe and cultivate. Producer wangu Hisma yeye pia alishika jembe na akaweka matuta pale eti anatengeneza viazi vitamu. Nikasema hiyo ni shughuli safi, eti asilaze tu damu, mwanaume ni kutia bidii ndipo chakula kije mezani, au sio? Sasa tutie bidii, tia bidii, panda zile miche, chukua zile wanasema mbegu zile za sukuma, weka kwa shamba ili nawe pia economic wise na financial pia una save kununua pale kwa mama wa kibanda. Kila siku tu unanunua sukuma ya mbao, kila siku tu unanunua ati sijui cabbage ya 10 surely, na unaweza tu enda ukachuna kwa shamba yako na inakuwa best. Wanasema kama hujui kuvuna ama kufanya uvuvi, unangojea samaki wapi? Unangojea samaki sokoni. Lakini sasa wewe unangojea samaki sokoni na uko na rasilimali yote, the sources. Imagine, and you are the human resource that we need. Kumbuka agriculture is the backbone of the economy. Ati bila agriculture tunasambaratika, tunabaki hohehahe, eti tunabaki maskini. Ukiangalia sehemu za Turkana hawafanyi agriculture licha ya mvua kukua sehemu zingine. Serikali pia ingekuwa inafanya shughuli ya kufanya irrigation, watu wa Turkana hawangekufa njaa, mifugo wangepata maji ya kutosha na miche pia ingemea. Yaani wanasema mandhari yangekuwa smart. Kumbuka pande za Israeli is a dry land, but they are really importing, they are really exporting farm products. Zingine hata zinakuja Kenya. Producer alikuwa ananiambia, do you know ati tuna import vitu vingi kutoka Israeli? Imagine it's a dry country. Na sisi tuna maji surely. Tuna maji, tuna maji. Tuache jokes, tuingie mashamba na tutakuwa inakuwa best. Otherwise, till I see you again, see you on the next one. Kumbuka agriculture is the backbone of the economy. Na bila chakula tutakufa njaa. Na kukufa njaa kama hujafanya kitu si utakufa tu, kwa sababu nobody will come to save you. We have a piece of farm na haufanyi agriculture. Kwenda. Otherwise, see you again. This is Kifaru, your host mwenyewe, na itakuwa best. See you on the next one. Nyonga hiyo kitu.